Hii ni mara yangu ya kwanza kutumia usafiri wa boti nikiwa katika shughuli za kisiasa, lakini swala muhimu ni kwa nini imebidi tutumie boti kwenye siku ambayo tuna muenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Imetulazimu kutumia usafiri wa boti kwa sababu mamlaka ya serikali inayomiliki feri inayovusha watu kati ya Kisorya na hapa Ngoma imekatazia feri upande huu wa Ngoma ili kutuzuia sisi kusafiri kutoka Kisorya kwa ajili ya kuja kufanya mkutano na wa kampeni za uchaguzi na wananchi wa Ukerewe. Kwa hiyo kilicho muhimu zaidi actually ni jinsi ambavyo hawa wanaojiita warithi wa Nyerere, jinsi ambavyo kwa matendo yao kama haya, wananchi wamejazana huko, hawana usafiri kwa sababu tu mkuu wa wilaya na mapolisi wake na ma-CCM wenzake hawataki mgombea urais wa Chadema avuke kuja Ukerewe kuja kuzungumza na wananchi. Wanamkana kabisa Mwalimu Nyerere. Ndio maana imebidi tutumie usafiri wa boti. Sio ubovu wa feri, ni ubovu wa fikra wa wale ambao wanamiliki feri na wale wanasiasa wanaowatuma. Nimekuja hapa takriban wiki mbili zilizopita kwa ajili ya mkutano wa kampeni, ikashindikana kwa sababu walikimbiza feri. Leo nimekuja asubuhi na mapema, wamekimbiza feri, wanajifanya ni mbovu, lakini kila mtu anajua kwamba wanaikimbiza ili kutuzuia tusivuke. Kwa hiyo wenye ubovu sio hiyo mashine. Kuna watu wana vichwa vibovu, wanafikiria kwamba wanaweza wakazuia mabadiliko kama kwa njia za kijinga kama hizi, jambo ambalo wakati wake umefika haliwezi likazuiliwa kwa vimbinu mbinu kama hivi. Kwetu ni Singida kaka, kwetu hakuna hata dimbwi. Sasa mimi ambaye sijawahi kuogelea kwenye maji mengi kama haya, nisipovaa hivi nikitumbukia inakuwaje? Na nasikia kuna mamba wengi sana hapa. Kwa hiyo hii ni kuchukua tahadhari tu kwa ajili ya sisi tusiojua kuogelea kama mie. Sasa tunakwenda Nansio kwenda kuzungumza na wananchi wa Ukerewe, tunawapelekea ujumbe wa uhuru, tunawapelekea ujumbe wa haki zao, tunawapelekea ujumbe wa maendeleo yao. Kwa hiyo natarajia kufanya mkutano mzuri na majadiliano mazuri na wananchi wa Ukerewe.
Hesabu watu, hesabu watu kwanza.
Oya! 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 Oya!
Sawa, tusipofanya hivyo ikazidi, halafu ikaenda shida, mimi naelekaje?
Hesabu watu, hesabu watu kwanza.
Sawa, tusipofanya hivyo ikazidi, halafu ikaenda shida, mimi naelekaje?
Hesabu watu, hesabu watu kwanza.